Mimi majina yangu naitwa Amina Mutio Ramadhan na mimi ni ofisa wa polisi, ninafanya Embakasi Police Station katika kitengo cha traffic. Niliajiriwa mwaka wa 2003 na kazi yangu hii nilianzia GSU, tukakuwa transferred kutoka GSU tukajoin polisi, na hivi sasa huu ni mwaka wangu wa 17 kama ofisa wa polisi.
Muwe na safari njema.
Usiku ule ulikuwa ni usiku wa kwanza wa kufuata hii oda ya curfew ambayo ilikuwa imepeanwa by saa 1 jioni kila mtu awe nyumbani kwake. Ile picha, mimi nilikuwa katika kazi zangu za kawaida, ile barabara ya bypass mahali panaitwa Utawala Junction. Kuna basi ilifika. Wakati huu mama aliposhuka alikuwa ameshtuka sana kutokana na ule wasiwasi, wengine wanapiga makelele, wengine wanakimbia. Alipoona ule wasiwasi, yeye aliacha mifuko yake, akashika mtoto wake na kukimbia mbio, na alikuwa akikimbilia upande wa barabara. Kilichoniguza sana ni ule mtoto. So nilifanya haraka sana, nilipomfikia bado labda alifikiri nimekuja kumshika kwa matumaini labda ya kumarest kutokana na hii mambo ya curfew, kawa bado ana wasiwasi mwingi sana. So nikamcalm, nikampeleka mahali kando na mtoto wake, alafu tukarudi tena tukachukua ule mzigo wake juu alikuwa amewacha kwa barabara. Kisha nikampa ruhusa akapigia bwanake ambaye ndo alifaa kuja kumchukua. Bwanake akaja akamchukua na wakaelekea nyumbani.
Wewe ulimwona mama na mtoto na unasema ulikwenda ukamshika kumzuia. Hivi sasa tunaambiwa tusikaribiane angalau mita 1. Hilo halikukujia akilini?
Hakika mimi kama mama ni kama ni changamoto moja kubwa katika kazi hii yangu, kwa sababu mimi kama mama nilipomwona ule mtoto na mama na nikaona huo wakati magari yalikuwa yanakuja kwa mwendo kasi sana, sikupata wazo lingine ila kuokoa maisha yake. Baada ya kumalizana na mama ya mtoto, tena mama mwingine akaja. Alikuwa mama amebeba begi, ametoka hospitalini na basin na zile discharge papers za hospitalini. Pia yeye akapata watu wakiwa katika hiyo hali ya wasiwasi, wengine wanakimbia, magari inapiga honi. Nikamwona tena pia naye anajaribu kukimbia, lakini ukimwangalia ana maumivu. Pia yule naye nilienda nikamuongelesha, lakini nikamuuliza, mbona we naye hukutoka pale, ama wakati umeona hii masaa imefika, mbona ukatoka hospitalini? Akaniambia hospitalini nilikuwa nisha dischargiwa, ila hata ukiita watu ya taksi wakukujie wanakataa juu wanaogopa haya maneno ya kafyu.
Unapokuwa kazini, haya maagizo ya mtu kuwa angalau umbali wa mita 1 na mwenzake na pia kuwa salama kazini unaizingatia?
Mimi kila wakati, kila dakika natembea na sanitizer yangu kwenye mfuko, na pia kuna points nyingi huku barabarani zenye zimetengwa za watu kunawa mkono.
Oh yes, I have to take care of myself. Unajua.
Wakati mwingine naitumia ile sanitizer, na kama pale ile siku pale pale nilipomwokoa huyo mama, kulikuwa na points mbili za kunawa mkono ambazo zinampaka na sabuni. Immediately nilipomwekea mifuko yake, nilienda nikanawa. Na kama nitakuwa niko mahali mbali na mahali naweza nawa mkono, mimi huitumia ile sanitizer yangu ya mfuko.
Na pengine katika miaka yako ambayo umefanya kazi, umewahi kukutana na hali ambayo imekulazimu wewe kutumia nguvu kupita kiasi?
Hata nikitangamana na mambo kama yale, kuna vile huwa tu labda naweza kuwaongelesha wale watu hata kama walikuwa na hasira wakapoa na tukaweza kuelewana. Na mara mingi nimeona huwa wanafurahikia hilo jambo, kwa sababu hakika hakuna anayependa fujo.
Amina, mtu anapotizama hizi picha mbili, hii ya majuzi ukimsaidia huyu mama na hii nyingine ya mwaka 2017, atadhani kwamba ulikuwa unajitafutia umaarufu. Utalizungumziaje hili?
Hata aliyenipiga ile picha sina ufahamu naye. Na ule mama sikumjua, sikujua kama lile gari litakuja lifike pale mimi nikiwa pale limshushe. So nikidhani tu ni sadfa. Picha ya 2017 nilikuwa kituo cha Makindu. Nilipofika kazini nilimpata amekaa mahali kando ya barabara, na kabla tuanze kazi kitu tu ikaniambia nijue ni shida gani ule mama anayo. Wakati sasa napigwa hii picha, nilikuwa nimempeleka kwa restaurant yenye iko karibu na pale, nikamnunulia kiamsha kinywa. Na hiyo ninafahamu kabisa ni mwenzangu hiyo picha alinipiga. Baada ya kuona hii ingine imesambaa kwa mitandao, ndio aliiweka ile.
Haijakuwa kwa mitandao kwa huo muda mwingine.
Ujumbe wako kwa wale ambao mpaka sasa bado haijawaingia akilini na bado hawajataka kuzingatia lile agizo la kutotoka nyumbani kuanzia saa 1.
Sisi kama polisi tunajaribu upande wetu. Ningeomba pia wale wananchi wajaribu pia wao nao watii, kwa sababu kiukweli kama wangekuwa ndani ya manyumba yao hakuna ambaye angefukuzana na wao ile siku. Na kama tujuavyo, kila mji una kichaa wake. Kwa hivyo kuna wale wenye watareact tofauti na kuna wale tu watatumia busara yao kutimiza kazi yao.
Eh.
So ni jukumu langu mimi kama Mkenya, yule kama Mkenya, ni jukumu letu sisi wote tufanye tuwezavyo ili kuzuia hili janga. Kwa hivyo mimi ningewaomba tu tafadhalini wafike nyumbani mapema, na other than hayo mambo ya kafyu watimize tu yale maagizo mengine ambayo tumepewa ili kwa pamoja tuweze kumaliza hili janga.